Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na ukiachilia hivyo, mimi na yeye kuna vitu vingine in common. Yeye ni mshabiki wa Yanga na ndo klabu ambayo mimi ni mshabiki wake na kiongozi wake, lakini mimi na yeye tulikuwa tunakutana pia kwenye Liverpool. Kwa hiyo chemistry yangu na yake ilikuwa kubwa zaidi. Ni mshabiki mkubwa wa Liverpool na mimi na yeye tulikuwa tunazungumza pia when it comes to mambo ya Anfield na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kushabikia timu ni sehemu ya maisha na choice ya mtu, lakini pia kuiweka wazi kama haiathiri integrity ya kazi yako sio jambo baya. Yeah.
Vijana wana kipi ambacho umekiona kwa Gardner wanapaswa kujifunza kama sehemu ya kutengeneza makapteni wengi zaidi ambao wanapaswa kuingia kwenye game?
Gardner, mimi kwangu sifa moja kubwa ambayo nilikuwa naipenda, ukiachilia mbali talent na uwezo aliokuwa nao, lakini alikuwa ni mtu muungwana sana. Uungwana wake nafikiri ni sehemu ya somo kwetu wote, mimi binafsi na watu wengine na watu ambao wako kwenye industry. Unapaswa kuwa muungwana. Uungwana ni sifa ambayo haijawahi kuwa mbaya na ni sifa ambayo haijawahi kumwathiri mtu, ni sifa ambayo inampendeza kila mtu. Kwa nitoe wito kwa vijana, tuwe waungwana, tuwe waungwana, ni jambo jema sana na halijawahi kuwa na hasara jambo hilo.
Shukrani.
Asante.
Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili pia nichukue fursa hii kutoa pole kwa wafiwa wote, nikianza na Clouds Media Group, lakini pia wanahabari wote, familia ya Gardner G. Habash, marafiki, lakini kipekee kabisa wanachama wa klabu ya Yanga ambaye yeye alikuwa pia mshabiki wao. Salamu chache ambazo zinatoka kwenye klabu ya Young Africans naomba nizifikishe kwenu, lakini ukiachilia mbali hivyo, miezi miwili mitatu iliyopita nilipata bahati ya kufanya kipindi na Gardner wakati wa uhai wake. Kwangu mimi kilikuwa moja katika vipindi bora kabisa ambavyo niliwahi kumfanya, lakini kwa bahati nzuri nilipata nafasi pia ya kufikisha kile ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu. Niliweza kupata nafasi ya kumwambia Gardner akiwa hai ya kwamba katika taifa hili la Tanzania my all time presenter alikuwa ni yeye. Sijawahi kuwa na muongoza kipindi au mtangazaji bora katika maisha haya anayeweza kumzidi Gardner G. Habash. Na nilipata nafasi ya kuifikisha hii message akiwa hai, na nashukuru leo moyo wangu uko sawa. Maanake sisi binadamu ni vyema kile ambacho nahisi ni sahihi kukifikisha wakati sahihi, na namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kufikisha ujumbe huo kwake. Kilichobaki ni kumwombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Sisi tuliobaki, safari ya kifo inabaki kuwa ni fundisho, lakini pia inabaki kuwa siri ambayo Mwenyezi Mungu ameendelea kuificha ili tuendelee kumwabudu wakati wote. Na sisi kama Young Africans tutashiriki katika mazishi na hatua zote za kwenda kumpumzisha kaka yetu, na niwatakie wote pia watakaoshiriki. Najua kuna safari ya kwenda Moshi, safari njema, nasi pia tutashiriki. Asanteni sana.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.